Mimi ningekuwa kiongozi, nisingefanya kama walivyofanya Yoeli na Abiya. Yoeli na Abiya walikuwa watoto wa Samueli, kuhani aliyemtumikia Mungu maisha yake yote kwa ajili ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli wa wakati huo. Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yoeli na Abiya walikuwa viongozi wenye tamaa. Walijipatia mali kwa njia zisizo halali. Walijipatia faida wenyewe, faida ambayo ilipaswa ifaidishe taifa la wana wa Israeli. Walijipatiaje hizo mali? Kwa kuchukua rushwa na kupindisha hukumu. Yoeli na Abiya. Sasa badala ya vile vitu ambavyo viliwasaidia wao, vikawatajirisha wao, vingesaidia taifa, yani ile keki ya taifa wao wakaichukua kwa kiasi kikubwa. Badala ya keki ya taifa iliwe na wananchi wote wa hali zote. Sasa kilichotokea ni nini? Yoeli na Abiya walipoteza kibali cha kutumikia wananchi wa Israeli ama nchi ya Israeli. Walisababisha matatizo makubwa sana kwa tamaa zao. Mwanzo walikuwa wanaongozwa na mfalme wa wafalme, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hawa Abiya na Yoeli walisababisha Mungu akawekwa kando. Watu wakachukia kutawaliwa na Mungu moja kwa moja, mfalme Mungu, wakataka watawaliwe na mfalme mwingine. Kwa hiyo Mungu akawaruhusu, haya, ila huyu mfalme atawafanya maisha yenu kuwa magumu zaidi. Nenda kasome Samueli wa kwanza mlango wa 8.